Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Musa Soa au DR. MUSSA. Mimi ni dokta ninayetibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Leo nakuletea elimu uweze kufahamu nguvu ya pete katika maisha yako. Pete ina uwezo mkubwa sana wa kukupa utajiri mkubwa sana, na pete ina uwezo wa kukupa fedha nyingi sana, kama unavyoona mamilioni ya fedha kama haya. Lakini pete vile vile ina uwezo wa kukuingiza katika shida kubwa sana, na ikakufanya ukakosa hata shilingi 1000 ukaitafuta na ukaikosa. Je, ni elimu gani ambayo nakuletea hapa? Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa ninazitoa. Katika misingi mikuu ya kumiliki pete, cha kwanza, lazima itazamwe nyota yako ni ya aina gani na nyota yako inahitaji pete ya aina gani. Sio tu kila pete unaweza ukachukua ukavaa. Kuna pete unaweza ukaichukua ukaivaa, kama haiendani na nyota yako, hakika itakuingiza katika matatizo makubwa sana. Itakugombanisha wewe na mpenzi wako, itakugombanisha wewe na mume wako, itakutenganisha wewe na mkeo. Utajikuta matatizo hayaishi ndani ya nyumba. Hiyo ni pete tu. Kumbe umevaa pete ambayo haiendani na nyota yako. Na kuna pete ukiivaa kama haiendani na nyota yako vile vile, inaweza ikakuingiza katika ugumu wa maisha, ikakurudisha nyuma baada ya kukupandisha juu. Na kila binadamu ana ufalme wa pete zake kutokana na nyota yake, na kila ufalme vile vile lazima unahitaji pete. Hiyo pete ukishakuwa umeipata inayoendana na ufalme wa nyota yako, je, unaivaa katika kidole gani? Na hiyo pete unayoivaa wewe ina uzito wa gramu ngapi ambayo inaendana na nyota yako? Kwa hiyo ukivaa pete ambayo haina uzito wa kuendana na gramu ya nyota yako, bado vile vile ni tatizo, bado vile vile ni shida. Kwa lazima ujue kwamba nyota yangu inahitaji pete ya aina gani, yenye rangi gani, yenye madini gani, na ujazo wa gramu yake ni ujazo wa kiasi gani, na inatakiwa ivaliwe katika kidole gani. Sawa eh? Kama unahitaji kutengeneza pete sasa umeipata, huo unaivaa tu, inakuwa haina kafara ya aina yoyote, basi utavaa kama urembo. Lakini kama unahitaji pete yenye kukupa mafanikio, hakikisha utafute pete original yenye madini original, na uvae pete inayoendana na nyota yako, na vile vile upate pete ambayo inaendana na uzito wa gramu ya nyota yako, alafu kisha uivae katika kidole sahihi. Na hiyo pete sasa, kama mimi unavyoona hapo, niliandaa pete za wateja wangu wanazozihitaji katika nchi mbalimbali. Lazima uchinje kiumbe. Yaani kila mwaka kama unahitaji kutengeneza pete za majini, lazima uzichinjie kiumbe. Kama mbuzi unavyomuona hapo, mimi namchinja huyo mbuzi. Kisha baada ya hapo kuna dua maalumu unazisomea hizo pete kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unaondosha wale viumbe wabaya ambao watakuwa waliingia kwa bahati mbaya katika hizo pete, na kisha unafanya nini? Unawaacha wale viumbe wazuri ambao wanaendana na nyota ya mtu ambayo anaihitaji. Je, kumekuwa na utapeli mwingi sana katika mtandao kwamba mtu anachukua pete anaweka sijui kwenye kikopo au kwenye kibriefcase, alafu kile kibriefcase anakitingisha hakina kitu, alafu anaingiza pete, alafu anatoa pesa kibao. Ule ni utapeli. Hakunaga pete za namna hizo. Hata Freemason wenyewe hawana mfumo huo kwamba tuchukue kipete ukiweke ukute hela ndani. Yaani unakuwa hufanyi kazi unakuta hela ndani. Huo ni utapeli wa hali ya juu sana. Hizo pete hazipo. Naomba msitapeliwe, kwa sababu watu wengi sana wanalalamika wanatapeliwa. Hebu acheni kutapeliwa kwa staili hiyo. Hiki ni kitabu kinachohusiana na pete na kinahusiana na vito vya madini ya aina ya pete. Ni urithi kutoka kwa babu yangu Mzee Soa. Babu yangu alikuwa ni Mnyaturu na alikuwa mtu mkubwa sana enzi za ukoloni, na hiki kitabu alikuwa nacho enzi cha Wajerumani. Hiki kitabu huwezi kukipata kirahisi hiki kitabu, lakini katika ndani ya hiki kitabu kinaelezea kila kitu.
Aina ya vito vya pete, aina ya madini ya pete na kila kitu ambacho kinahusiana na pete na nyota za watu. Huwezi kuchukua tu pete madam pete ukavaa. Wale wanasema kwamba unachukua pete unaweka sijui kwenye kimkoba alafu unakuta fedha, unakuwa ufanyi kazi, hao ni matapeli. Sasa kama yeye anachukua pete yake anaingiza katika mkoba au katika kibriefcase anakuta hela, ana haja gani wewe mpenzi mtazamaji kukuomba fedha? Ana haja gani yeye kulala njaa? Acheni kutapeliwa. Hiki kitabu kina kila aina ya maelezo na kila aina ya madini kutokana na nyota ya mtu. Mimi naelewa napozungumzia swala zima la pete, najua nini ninachokifanya, najua nini ninachokitenda na sitaki watu wapotee. Kwa mfano, njoo uone. Hiki kitabu kinaelezea ni jinsi gani ya madini, ni jinsi gani ya aina ya madini mbalimbali hapa duniani na nguvu zake, na watu wanatakiwa kuvaa pete za aina gani kulingana na nyota yao, sawa, kulingana na uzito wa gramu wa nyota yake. Kwa sio kila pete unachukua tu unavaa. Alafu acheni kutapeliwa jamani. Kina kila aina ya kitu hapa. Kitu kingine cha msingi, kama unahitaji pete, itengeneze pete katika sheria. Na pete za majini sio kwamba ukiimiliki unakuwa ufanye kazi unakuta hela ndani. Hapana, lazima ufanye kazi, sawa eh? Lakini hizo pete zitakupa wewe mvuto, zitakupa heshima kila kona ya dunia utakayopita utaheshimika, kama unavyoona Freemason, kama unavyoona viongozi mbalimbali wanakuwa wanavaa pete zinazoendana na nyota yao na zina ujazo wa gram zinazoendana na uzito wa nyota yao. Sio tu kila pete unavaa jamani. Nadhani hapo tumeelewana eh? Ukiwa nje ya nchi kwa tiba pamoja na dua, unahitaji kuwasiliana na mimi DR. MUSSA. Usisite kubonyeza alama ya jumlisha 255 784 120 592. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, inshallah.